Celebrate Jesus Christ.
Tunasherehekea Bwana wetu Yesu Kristo.
Glory, glory, glory.
Utukufu, utukufu, utukufu.
Ambia mwenzako karibu. Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Saa ingine unaruka hivyo. Lakini tunaambiwa tusiruke. Tusahau sisi ni wazee. Usiku unaweza shindwa kulala, mifupa inaweza uma. Lakini saa ingine unajikumbusha tu kidogo. Hallelujah.
Amen.
Thank you again for taking your time.
Asante sana kwa kuchukua muda wenu.
You've traveled from far.
Mmesafiri toka mbali.
Bishop Vincent, Samburu is not near here.
Askofu Vincent. Samburu si hapa karibu.
Nilikuja huko nikajiuliza, ulienda kutafuta nini Samburu? Huko it's very far.
Ni mbali kweli.
You travel until you forget.
Unasafiri paka unasahau unasafiri.
And it's a very dry place.
Na ni mahali pakavu.
Mdomo yangu ilipasuka. Nikakuja kuponea Nakuru. When I got to Nakuru, automatically I got healed.
Kifika Nakuru nikapata uponyaji.
Ikaniambia ili mwili kama yako sasa, hapa ni kwenu sasa. But Samburu was very hard. For you to go to Samburu,
Ili ufike Samburu,
hiyo ni mwito bwana. Mimi ukiniambia niende huko labda nitakaa 1 week na nirudi. That place needs people like you.
Hapo mahali panahitaji watu kama wewe.
So we thank God.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu.
Bishop Eric, you're doing a great job.
Askofu Eric unafanya kazi kubwa.
Mama Rose, you're really a blessing.
Mama Rose, wewe ni wa baraka.
Tunashukuru Bwana.
Amen.
Nyinyi kama mjui, hawa watu wawili wananiheshimu sana.
Amen.
Kwa watu ambao tumeraise, hakuna kama hawa. We had a conference. Our conference is going on.
Kongamano letu linaendelea.
And the other Sunday, nimekuwa tu hapa juzi, the other Sunday, I came and sat on these chairs.
Ile Jumapili nyingine ile nikaja nikaketi kwa viti hivi
And I felt they were in another class.
na nikahisi wako katika kiwango kingine.
Then, our governor was coming yesterday. Our governor was with us. And when a governor is coming, you prepare.
Na gavana anapokuja unajiandaa.
So we said our seats are not very strong.
Na tukasema viti vyetu sio vya nguvu sana.
And I asked Mama,
Nikaomba mama.
I told her, please, those seats, I need those seats. I need these seats.
Na nikamwambia tafadhali nahitaji hivi viti.
And she told me, we cannot give you those seats.
Na wakamwambia hatuwezi kupa hizi viti.
So nikasema, alai aje. But then she came back and told me, you know, you are our father.
Na akarudi akaniambia wewe ni baba yetu.
Viti haiwezi toka New Hope iende Restoration, ati tena itoke huko ikija hapa.
Irudi huku.
It doesn't work like that.
Haifanyi kazi hivyo.
Nikasema wale. And these chairs are very expensive, hapana cheza nayo.
Hii viti ni vya bei, usicheze navyo.
So she told me, you go to JP.
Akaniambia enda pale JP
Let them give you 10 chairs.
wakupe viti 10.
Hallelujah.
Amen.
We asked the price and my wife said, wachia tu hapo usionge.
Tuliuliza bei, mke wangu akasema hapana.
Hiyo ni mambo ya Mama Rose na hao watu wa hiyo duka. Sema tumpeni baba yetu hiyo viti aende atumie na ikaege Restoration huko. That was a honor.
Hiyo ilikuwa ni heshima.
Even our members asked me, muujiza umepata mahali popote? Ndio tukaona hii. We wanted a place where the governor plus his ministers could sit.
Washirika wakauliza. Amen.
So we thank God for you.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa ajili yenu.
I don't know if you know the weight of the things you do to us.
Sijui kama mnaelewa uzito wa mambo mnayotufanyia.
Nasema Bishop Eric,
Yeah, ni Bishop Eric.
Bwana asifiwe sana. Hiyo mambo ni mzito sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
But we thank God.
Lakini tunashukuru Mungu.
It's good to honor fathers.
Ni vyema kuheshimu baba.
Amen.
Amen.
Nguvu yetu inaisha kwa sababu tuliwashughulikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
If he has a wonderful church, I have a wonderful church.
Kama ana kanisa nzuri, pia mimi nina kanisa nzuri.
If he has a degree, I have a degree.
Kama ana shahada, nami nina shahada.
Our potential is realized through the people that we bring up.
Uwezo wetu unaonekana kupitia kwa watu ambao tunalea.
If your son is a professor, you are a professor.
Kama mwanako ni profesa, wewe pia ni profesa tu.
Amen.
Amen.
How long should I take? Last time nilihubiri na nikagundua mpira ilikuwa imeiva huko. Amen. Na Bishop Eric na mpira wanapendana sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
But I'll make sure you are not tired.
Nitahakikisha hautachoka.
Because maybe some people are traveling.
Pengine kuna wengine wanasafiri.
And my point is just to communicate the point.
Na nataka tu niwasilishe dondoo yangu.
I was told the theme of this meeting
Niliambiwa mada ya mkutano huu
is Isaiah 58 and verse 12.
ni ya Isaia 58 na mstari wa 12.
The book of Isaiah
Kitabu cha Isaia
is a prophetic book
ni kitabu cha kinabii
that so much focuses on the life of the Israelites.
ambacho kinaelekeza sana kwa maisha ya Waisraeli.
And some things are to be understood spiritually. I mean, some are spiritual and some are physical.
Na kuna mambo ambayo ni ya kiroho na ingine ni ya asili tu.
But in this place, when he talks about rebuilding the walls,
Lakini mahali hapa, wakati anaongea kuhusu kujenga upya kuta,
this is different from Nehemiah's word on building walls.
hii ni tofauti na neno la Nehemia kwa kujenga kuta.
Amen.
Amen.
This is different.
Hii ni tofauti.
These are spiritual walls.
Hizi ni kuta za kiroho.
Israel lived at a time that they were so much religious.
Israeli waliishi wakati wa udini mwingi.
When you are religious, you miss God.
Wakati uko na udini mwingi unakosa Mungu.
You do things to please people.
Unafanya tu mambo kupendeza watu.
You really don't understand the meaning of walking with God.
Hauelewi kabisa kutembea na Mungu kuna maana gani.
So, in other words, they lived in ruins, spiritual ruins.
Kwa maneno mengine waliishi katika makovu ya kiroho.
Amen.
Amen.
Spiritual ruins.
Uharibifu wa kiroho.
They could fast.
Wangefunga, wangeomba,
They could pray. They did all it takes
walifanya yote ambayo inahitajika
to be accredited, to be known as great men and women of God.
ili wajulikane watu wakuu sana wa Mungu.
I'm sure if it was these days that we are living in today,
Na naamini kama ingekuwa ni hizi siku tunaishi,
they would have called themselves major prophets,
wangejiita manabii wakuu,
doctors of divinity.
madaktari wa uungu.
Those great names that sort of lift you up.
Majina hayo makubwa ambayo yanakuinua.
Paul says that claiming a form of religion but denying the power of God therein.
Paulo anasema ni kuwa na sura ya dini lakini kukataa zile nguvu nyuma yake.
So as much as they dwelt on these things,
Hata walipoketi ndani ya haya mambo
they realized God was not answering their prayers.
wakatambua Mungu hajibu maombi yao.
And so they complained.
Kwa hivyo wakalalamika, wakawa na mawazo tofauti, na wakamuuliza Mungu,
They had a controversy. They asked God, how comes we can pray?
inawezekanaje tunaweza omba?
We go without food.
Tunaenda bila chakula,
But nothing is working.
lakini hakuna kitu kinafanya kazi.
They were living in ruins, claiming a form of religion but denying the power of God therein.
Walikuwa wanaishi katika uharibifu, wakiwa na aina ya udini lakini wakikana nguvu zilizoko nyuma yake.
And God said, and therefore the land will mourn.
Na Mungu anasema kwa hivyo nchi italia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So God judged
Kwa hivyo Mungu alihukumu
the nation.
taifa.
Things were not working out. Things were not going the right way.
Mambo yako yanaenda yako katika njia sawa.
So today when I talk about rebuilding, I'm not talking about the permanent walls that we can see.
Leo hii nikisema kujenga upya sio kuta ambazo tunaziona.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I'm talking about what it will take to restore your inner strength.
Naongea kuhusu kile kitachukua wewe kurejesha nguvu zako za ndani.
Renew your relationship with God.
Uishe uhusiano wako na Mungu.
Protecting your peace or healing parts of your life
Ukilinda amani yako ama kuponya maisha yako Ambazo zimevunjika.
that have broken Down. Here is a clear practical picture, a practical way to understand and do it.
Hapa ni taswira nzuri ya kuelewa na kutenda.
Let me tell you, to rebuild
Wacha nikwambie, kujenga upya
is more complicated
si rahisi vile.
than to build a relationship.
Kujenga uhusiano.
You can start a relationship, but when the relationship goes south, turns south,
Unaweza anza uhusiano ndio, lakini uhusiano ukianza kuharibika, kuijenga ni ngumu sana.
to rebuild is very hard. And I want to pray that if you have any relationship in your life,
Nataka niombe, kama una uhusiano wowote maishani mwako,
God, keep that relationship.
ilinde, iweke vizuri uhusiano huo.
Because if it breaks, if there is a crack,
Maana ikipasuka ama kuna mwanya,
it will be very hard for you to rebuild again.
itakuwa ngumu sana wewe kuijenga upya.
Take care of your relationships.
Shughulikia mahusiano yako, mahusiano yako na mchungaji wako, mahusiano yako na mke wako,
Your relationship with a pastor. Your relationship with your wife. Your relationship with the people you work with.
mahusiano yako na watu unatembea nao.
Those are the walls that God has given us.
Hizo ndizo kuta Mungu ametupatia.
If you destroy your relationship, if a crack will be found in your relationship,
Ukiharibu mahusiano, kama mwanya utapatikana kwenye mahusiano yako, itakuwa ngumu.
it will be very hard. Because in this life that we live today, our success depends on people that we've put around or the relationship that we are connected.
Maana maisha haya tunayoishi leo, uhusiano wetu unategemea na watu tumeweka karibu ama mahusiano tuliyo nayo.
Hallelujah.
Amen.
Now, before you build, before you rebuild,
Sasa kabla ujenge upya,
number one,
ya kwanza,
identify the broken walls.
tambua kuta zilizobomoka.
Hallelujah.
Amen.
But it's good we read our theme verse, although nimeitaja, Isaiah 58:12.
Acha tusome andiko letu Isaiah 58:12.
Those among you shall rebuild old waste places.
Watu wako watajenga tena magovu ya zamani
You shall raise up the foundations of many generations,
na kuinua misingi ya kale.
and shall be called the repairer of the breach,
Utaitwa mwenye kukarabati kuta zilizobomoka,
restorer of streets to dwell in.
mwenye kufanya upya barabara zenye makazi.
Now, these are spiritual walls.
Hizi ni kuta za kiroho.
Spiritual walls connect us to people.
Kuta za kiroho zinatuunganisha na watu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So you need to identify what are the broken walls.
So lazima utambue, je, ni kuta gani zilizobomoka?
You cannot repair, you cannot rebuild until you identify.
Hauwezi jenga upya hadi utambue.
Some walls need just some filling and you paint.
Kuta zingine zinataka tu kujazwa na kupakwa rangi.
Some walls must be pulled down.
Kuta zingine lazima zishushwe chini.
Add on some metal, some reinforcement for the wall to become useful.
Uongeze chuma na uweke nguvu ili ziwe thabiti.
It is important if there is any wall in your life
Ni ya maana kama kuna kuta yoyote maishani mwako
that has brought difficulties,
ambayo imeleta ugumu, ni lazima uitambue.
you need to identify. Amen.
Amen.
Where am I feeling spiritually weak or exposed?
Ni wapi nahisi nina udhaifu wa kiroho ama nimewekwa wazi?
You need to identify.
Lazima utambue.
How is your spiritual or how is your spiritual life?
Je, maisha yako ya kiroho yako namna gani?
You know, if your wall is weak and you can't tell whether you are weak or strong spiritually, there is nothing you'll repair.
Kama kuta yako ni dhaifu na utambui kama ni mdhaifu ama hapana, hautaijenga upya.
Bwana asifiwe sana. Where are you spiritually?
Amen. Wewe uko wapi kiroho?
How is your spirituometer?
Kipimo chako cha kiroho kiko namna gani?
If you realize there's something wrong,
Ukigundua kuna kitu makosa, wewe unaweza rekebisha.
you can repair. Nobody can judge you but yourself.
Hakuna mtu atakuhukumu bali wewe mwenyewe.
You can cheat everyone, but you cannot cheat yourself.
Unaweza danganya kila mtu lakini huwezi jidanganya.
You know yourself very well.
Unajijua mwenyewe vyema.
I might not know you, your husband might not know you.
Na
You know yourself.
wewe unajijua vyema.
So check, where am I feeling spiritually weak
Kwa hivyo angalia, ni wapi nahisi niko dhaifu kiroho ama nimewekwa wazi.
or exposed? Weakness you can feel yourself, but being exposed, other people will see.
Au dhaifu unaweza hisi mwenyewe, lakini kuwekwa wazi ni wengine wataona.
Then from there, you'll begin to build again.
Na kuanzia hapo utaanza kujenga tena upya.
What habit or choices
Ni tabia gani ama chaguo gani
have worn down your inner defense system?
yameharibu kinga yako ya ndani?
What habits?
Tabia gani?
Ni vitu gani vimefanya ukashuka chini, ukawa mdhaifu?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You used to sing.
Ulikuwa unaimba, ungeomba, ungeenda mbele za Bwana.
You could pray. You could go before the Lord. It's time for us to re-examine ourselves.
Ni wakati tujitazame tena.
What habit has pulled me down?
Ni tabia gani imenishusha chini?
Wewe unajijua vizuri sana. I don't know you.
Amen. Mimi sikujui.
Watu wa Samburu wenyewe unajijua. Watu wa Kitale wenyewe unajijua.
Amen.
You must ask yourself, how do you feel weak or you feel strong?
Lazima ujiulize, je, nahisi dhaifu ama niko na nguvu?
How is your immune system?
Je, kinga yako iko namna gani?
When you begin to fight things spiritually, what happens?
Ukianza kupigana na vitu kiroho, je, nini hufanyika?
That is a question and a homework for you to ponder.
Hiyo ni swali na kazi yako ya ziada.
Ukinyamaza tu, ndio nampenda Mungu lakini, ndio niko hivi lakini, unajiita mkutano, call a meeting and begin to address yourself.
Amen. Jiite mkutano na uanze kujisemeza.
Like that, we will be identifying the broken walls.
Fanya hivyo, tutakuwa tunatambua kuta zilizobomoka.
Where have I lost peace,
Je, nimepotezea wapi amani, makusudi
purpose, or connection with God?
ama muunganiko na Mungu?
Amen.
Amen.
Amani yako imepotea wapi?
Amen.
When you come to a meeting, a conference like this, you are not so vibrant. People are shouting, they are happy, they are rejoicing. But in your life, you feel, there is something amiss.
Ukikuja kongamano kama hili, hauna ule uzima ambao watu wengine wako, na kwa hivyo kuna makosa.
But we must rebuild these walls.
Lakini lazima tujenge kuta hizi upya.
Amen.
Amen.
So number one, identify.
Kwa hivyo ya kwanza, fanya utambuzi.
Where are these? What is your condition? The condition of your walls.
Hali ya kuta yako iko namna gani?
Walls stand for our defense mechanism.
Kuta zinasimamia kinga yetu.
Hallelujah.
Amen.
Common broken walls, common things that we get among our broken walls. Number one, discouragement.
Kushushwa moyo.
Or you can say a discouragement.
Kushushwa moyo.
When your walls are broken, discouragement begins.
Wakati kuta zako zimebomoka, unaanza kushushwa moyo.
Whatever you want to do, you get discouraged.
Lolote unataka kufanya, unapata umeshushwa moyo.
That is a sign that your walls have been attacked.
Hiyo ni ishara kwamba kuta zako zimeshambuliwa.
Unhealthy relationships.
Mahusiano yasiyokuwa ya afya.
When you have a lot of unhealthy relationships,
Wakati una mahusiano mengi yasiyokuwa ya afya,
you will understand that your walls have been attacked and they need rebuilding.
utaanza kuelewa kuta zako zimeshambuliwa na zinahitaji kujengwa upya.
Unhealthy relationships.
Mahusiano yasiyo ya kiafya.
In our life today, in this life that we live today, very few people care about relationship.
Maisha ambayo tunaishi saa hizi, watu wengi, watu wachache sana wanajali mahusiano.
I have friends that have kept for over 50 years.
Nina rafiki ambao nimewekwa zaidi ya miaka 50.
Na ninao kwa simu zangu. Relationship is something that you must keep. If your walls are breaking down, if you see relationships are breaking down, Check on your walls.
Angalia kuta yako kama mahusiano yako yanabomoka.
Think of rebuilding. Think of doing something new.
Fikiria kujenga upya ama kufanya kitu kipya.
At all costs, try to keep relationships.
Kwa gharama yote jaribu kuhifadhi mahusiano.
My relationship can go back to the times I was in primary school, even before I got saved.
Mahusiano yangu yanaenda katika shule ya msingi hata kabla niokoke.
When I was being honored last year,
Wakati nilikuwa naheshimiwa mwaka jana,
one of the boys we were with in class 5, 6, 7, and we went to the same high school, came to see what was being done in that service.
kijana ambaye tulikuwa naye katika shule ya msingi darasa la 5, 6, 7.
How strong are your relationships?
Je, mahusiano yako yana nguvu kiwango gani?
Keeping relationships can be a very hard thing and a challenging thing in our lives, but we must do that.
Kuweka mahusiano yanaweza kuwa na changamoto, lakini lazima tufanye hivyo.
Your relationship between you and your wife.
Mahusiano yako na mke wako.
When there's no good relationship, understand your walls are in danger even spiritually.
Wakati hakuna mahusiano mazuri, elewa wewe uko kwa hatari hata kiroho.
Haujui hata bibi yako anavaa viatu namba ngapi. There is a disconnect between you and your wife.
Hakuna muunganiko kati yako na mkeo.
Wewe unaenda ulimwengu yako, bibi anaenda ulimwengu yake. There is a problem.
Kuna shida.
Wewe unavaa suti mzuri kabisa na your wife akitokelezea ni kama mwanamke fulani ametoka msituni akakuja kujipresent hapo. That means hamlindani. Sema relationships. It begins also from the house going to other places.
Mahusiano inaanzia nyumbani ikienda kwingine.
Prayer life fading.
Maisha yako ya maombi yanadidimia.
You don't pray.
Hauombi.
Yaani kutake two time, wewe saa ile mnakutana na Mungu, saa ile mmekuja hapa. Apart from this, at night you don't pray, you don't do anything, you don't pray. Your children, your sons and daughters don't know how to pray.
Watoto wako hawajui kuomba, kando na hii hauombi kabisa.
When your prayer life is down kabisa, kuna watu wakitoka church Jumapili watarudi Jumapili ingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Look at that.
Angalia hiyo.
How is your prayer life?
Maisha yako ya maombi yako namna gani?
And you are a good brother.
Na wewe ni ndugu mzuri tu.
Umekaa New Hope miaka nyingi sana. Hallelujah.
Amen.
Possibly you are even an elder.
Labda wewe hata ni mzee kanisani.
Lakini maombi is a phenomenon in your life. Hallelujah.
Amen.
When your walls are attacked, you'll see your prayer life going down.
Kuta zako zinaposhambuliwa utaona maisha yako ya maombi yanarudi chini.
Your titles will not help you.
Vyeo vyako havitakusaidia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Our prayer life is very important.
Maisha yetu ya maombi ni ya maana sana.
Twice I've visited Mama. Okay, I always visit her, so many, most of my time.
Nimetembelea mama mara mbili, lakini namtembelea kila wakati.
Lakini kuna wakati nilienda nafungua gate nikapata amekaa tu kwa stool, asomi chochote, hayuko kwa simu, yeye amekaa ameangalia gate. What were you thinking? Na hakuna watu siku hizi, hakuna watu kwake. Nikienda kwa askofu watoto wako, sasa ingia anakaa tu peke yake ameangalia tu gate. What were you doing? Mimi huwezi nipata tu nimekaa peke yangu, but I think you are meditating. At times take your time.
Wakati mwingine chukua muda wako, kuwa peke yako, tafakari,
Be alone. Meditate. Pray and think about your walls.
omba na ufikirie juu ya kuta zako.
At times be away from people. Just be away from people.
Wakati mwingine toka kwa watu, enda mbali na watu.
Jesus knew how to be alone.
Yesu alijua jinsi ya kuwa kivyake peke yake.
If your walls have been tampered with,
Kama kuta zako zimehitilifiana,
you'll not have time to be alone.
hautakuwa na muda wa kuwa peke yako.
At times, just be alone.
Wakati mwingine kuwa peke yako.
At times, I want to be alone.
Wakati mwingine natamani niwe peke yangu,
Mama Viki huyu ndio Viki huyu. Anapenda story nyingi sana. But when I want to get my time with God, naambia yeye,
lakini nikitaka muda wangu na Mungu,
wacha ninyamaze kidogo. I'm thinking, I'm praying. At that time you don't need even your wife around or ama watoto.
nafikiria, naomba. Hauhitaji mke wako karibu ama watoto, Unahitaji kuwa peke yako.
You need to be alone. Nothing should tamper with your prayer life.
Kitu chochote kisiharibu maisha yako ya maombi.
Church, if we are to succeed, pastors, if we are to succeed,
Kama tutafaulu wachungaji na kanisa.
this world has a lot of challenges.
Ulimwengu huu una changamoto nyingi.
You just need to be alone.
Unahitaji kuwa peke yako.
Alone with God.
Peke yako na Mungu.
So if you realize that that time is not there,
Ukigundua huo muda wewe hauna,
understand your walls.
elewa kuta zako.
Kuta zako zimeingiliwa.
Amen.
Your spiritual walls have been affected.
Kuta zako za kiroho zimeingiliwa.
Desire prayer.
Tamani maombi.
Have some times alone.
Kuwa na muda peke yako.
Pale hakuna stories. You are alone with God.
Wewe peke yako na Mungu.
Yesu hakuwa mtu wa watu. Wanasiasa ndio mtu wa watu. Wewe si mtu wa watu. Take some time. Hiyo ndio protection yako. Hiyo ndio nguvu yetu.
Chukua muda. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Compromised boundaries.
Kukubaliana
Na mitindo. Ukitaka kujua maisha ama mambo imekuwa ngumu, ukianza kukubaliana.
na mitindo.
Hadi ilitoka tangu zamani. Matanga ikitokea wewe unaitwa kwa wamama ambao wanarudi kwenda kufanya nini na nini. Don't compromise ati hii ni yetu. Unajua hii nimeokoka lakini mimi ni Mbukusu. Wachana na hiyo vitu.
Usikubaliane.
Ukiona wana infiltrate, they are entering your life, understand your walls are in danger.
Elewa kuta zako ziko hatarini.
Hallelujah.
Amen.
Hizo njia za panya zitaingia ndani ya maisha yako and your walls will fall down.
Na kuta zako zitabomoka, zitaanguka.
And when your walls fall down, anything can happen in your life.
Na kuta zinapoanguka chochote kitafanyika kwa maisha yako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Emotional wounds.
Majeraha ya kihisia.
There are people who have been wounded.
Watu wengi wamejeruhiwa.
The people you thought would help you cannot help you.
Watu ulidhani wanakusaidia hawezi wakakusaidia.
Emotional wounds can affect your walls, can weaken your walls.
Majeraha ya kihisia yanaweza haribu kuta zako.
Don't focus so much
Usiwe na mtazamo sana
on the wounds, how people wounded you.
yale majeraha ambayo watu walikupa.
People have been wounded in this life.
Watu wamejeruhiwa katika maisha haya.
People have been wounded in this life.
Watu wamejeruhiwa katika haya maisha.
There is a lady who wanted to get married.
Kuna binti alitaka aolewe.
And the last minute the boy comes and says,
Na mara ya mwisho ndugu anakuja anasema
this lady was wounded.
huyu binti alijeruhiwa kweli.
How many have ever been wounded?
Wangapi wamejeruhiwa?
If you are hurt emotionally,
Kama umeumizwa kihisia,
please may God help you.
Mungu akusaidie.
In fact, hiyo ndio mbaya sana, hiyo ndio inaharibu kuta zetu.
Amen.
If you cannot handle the emotions, the wounds that have come your way, someone betrayed you.
Mtu alikusaliti.
You can do things that you are not supposed to do.
Unaweza fanya mambo ambayo hauhitaji kuifanya.
Emotion. I've been wounded.
Hisia zilizojeruhiwa.
Kwanza ya kuachwa na mwanamke ama kuachwa na girlfriend. Mimi niliwachwa mara mbili. Hallelujah.
Amen.
Mimi niliachwa mara mbili. Unajua unapotaka kuoa, wacha hii peremende mnafanyaga, oh my girlfriend. Oh, sisi hatukufanya hiyo. When you want to get married.
Ukitaka kuoa.
Nilipata mwingine Mnandi na nikawacha kazi. Watu wakamwambia maisha yako imeharibika. Wakamwambia wewe achana na mtu mhubiri. Na siku zetu ukitaka kuolewa na wewe ni mhubiri, unaolewa na mhubiri, wewe ni mtu bure kabisa. Na huyu msichana ananiambia tu I've been praying. Wadada wa siku hizo walikuwa wazuri. Wanasema I've been praying and I'm not seeing God in this. Mimi nasema which God are you not seeing? Kumbe amesikia fitina. Tulikuwa huko Sotik, alikuwa msichana kutoka Sotik. Bwana alisema hiyo niliona giza. Wewe nani amewahi achwa hapa? Yaani kama ulipenda mtu unasema unataka kuoa yeye, alafu akwambie ni vile naomba, I'm not seeing it working. Baba niliona giza. Waliambiwa kwao hata ng'ombe hana, they are very poor people. Na huyu alikuwa family kubwa ya kina Kandie wakati wa Moi. That was a big family.
Amen. Familia kubwa.
Wandugu wakaniambia umejipeleka huko nini? Huko ni watu wa State House. Niliona dunia imeisha. Bwana asifiwe sana. You know what I did?
Amen.
I was emotionally wounded.
Nilifanya nini? Nilijeruhiwa kihisia.
Hizo siku ulikuwaga na girlfriend unaweka picha, hatukuwa na simu, tulikuwaga na picha unaweka kwa kibeti yako. Ukikutana na mtu unamwambia angalia. We were very proud. Unaambia mtu angalia. Hey, if you cannot guide your emotions,
Usipolinda hisia zako.
you can be wounded na ujipate umefanya kitu kibaya kabisa in your life.
Amen.
Nikapata mwingine tena. Unajua kuoa ni watu wengi wale wameoa, watu ambao wameoa hawakuwa girlfriend. Mtu alioa the second, the third. Unajaribu bahati, hivi tu ni bahati saa ingine. Ama Bishop ulipata tu na ikaendelea. Mimi haikuendelea hivyo. Saa ingine ikiachana tena unakubali. Si lazima msichana wa kwanza tupako utaoa. Saa ingine na akikuacha emotions, mambo yanakuwa mbaya kabisa. Nikapata mwingine. Hallelujah.
Amen.
Huyo naye walipopeleka tu jina kwa mama yake, wakasema this is your cousin. Muna, yani mama yake na baba yangu wametoka kwa kilio, anasema wakamwa hapo. Yani mama yake na mama baba yake, mama yake na baba yangu wanatoka mahali pamoja. Na sisi tumekutana kwa crusade, kwa revival meetings, tumefurahi. Nimeenda nimeambia kina Reverend Dan Odhiambo, this the lady I want to marry. Alafu kesho tunawaambia it's not working, tumeambia we are related. Hallelujah. By the way, ukiwa kijana uliza mtu anatoka wapi.
Amen. Amen.
Utaoa kazini yako ama saa ile mmependana labda mmeshapata mtoto. Sasa yeye ulizigi anapata na anaenda na yeye. Hey. You know what I said?
Nilisema nini?
Nikasema sasa huyu dada anatoka Bukura, mimi sikuwa nimemjua. Hapo ananiambia we are related. We are related kitu gani? Nikamwambia Mungu sasa sitachukua mtu kutoka Western, nitaenda Turkana. Pale hakuna relation. You know, when you are wounded, you will not know where to go to. Your walls are destroyed.
Kuta zako zimeharibiwa.
Ningejua Samburu ningesema mimi nitaenda Samburu sababu hatuna kona hata kidogo. So emotional wounds
Kwa hivyo majeraha ya kihisia inaweza haribu kuta zako.
inaweza haribu your walls. But we thank God, everything worketh for good for those that love the Lord and are called according to his purpose.
Lakini tunashukuru Mungu. Mambo yote yanatendeka wema kwa wale wanapenda Bwana na wameitwa kulingana.
Then one day I went to pray for people,
Ya siku moja nikaenda kuombea watu kule Russia, Urusi.
Russia. Amen. Nikakutana na mwanamke mwingine akaniambia, niko kwa haraka sana, wache huyu msichana aende afanye nini? Akupeleke kwa huyo mgonjwa umuombee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's how I got my wife. Muende mhubiri kwa hospitali. Mkiombea watu huko utapata mtu. Sasa nikampata hivyo na tukakua na mpaka tumekuwa, we've been married for over 38 years.
Tumeoana zaidi ya miaka 38.
Bwana asifiwe. So some people are wounded emotionally.
Amen. Watu wengine wamejeruhiwa kihisia.
Mambo imekugonga. Hizi tabia ambazo tunaona watu wakifanya siku hizi walikuwa wounded na walls zao zikavunjika.
Amen.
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 Mama, some of these cases we deal with wamekuwa wounded na kuta zimevunjika. Huyo msichana akaambiwa ilikuwa tu 3 weeks na anasikia, you know those days communication was very poor.
Mahusiano yalikuwa si mazuri sana.
Kumbe jamaa anapanga harusi na huko anataka kuoa mwana msichana mwingine. Hallelujah. Akapata, those days communication ilikuwa mbaya. Ukitaka kuongea na girlfriend yako, utaandika barua uende kwa posta uweke, utangoja majibu the following month. You people are living in better days, I tell you.
Unaishi siku nzuri sana.
Alipoambiwa haiwezekani, alikuwa imtishia paka Kakamega. Alitapika kuku na ugali yote na akasema hatawahi olewa. As much as I can remember, bado hajaolewa. Amezeeka mpaka amesha retire. Alikataa. Hakujua how to handle emotional wounds. Akakataa na ikaenda kabisa. Chunga ukuta zako.
Amen.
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 So if you realize you have some Emotional wounds in your life,
Ukigundua kuwa una majeraha ya kihisia maishani mwako, wewe jishughulikie.
take care of yourself. Loss of self-worth
Kupoteza umaana wako
can affect our walls.
inaweza athiri kuta zetu.
We need to rebuild our walls.
Tunahitaji kujenga upya kuta zetu.
Hallelujah.
Amen.
Yaani unajisikia ukuta wako, kinga yako ikiwa mbaya, yaani unajiona uko tu useless. Hallelujah. Kila mtu anajua nilianguka. Unasema hivyo, si ndio? Mpaka unajisikia wewe uko, kila mtu anajua ulishindwa. Bwana asifiwe sana. Those things are affect. Ni nini ilitendeka ndani ya maisha yako? Amen.
Amen.
Mpaka ukitembea usema everybody in Webuye knows me nilishindwa, mimi you have given up and you feel you're not worth of anything.
Umekata tamaa, huna uthamana wowote.
Ujue kuta zako zimefanya nini?
Zimebomoka.
Kuna udhaifu kwa kuta zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Do you feel like you are a nobody? And at times people are bad.
Wakati mwingine watu ni wabaya.
Wakati uko na shida wanakuita bwana shida. Kama walikuwa wanapiga story, wewe ukifika hiyo story inaisha. Wanasema, oh, tutaonana next time. Kumbe wewe pale umebaki, hata they have nothing against you, but wewe unaona wamekudharau. Hawaja kudharau. It is you suffering loss of self-worth.
Ni wewe unayeteseka, kupoteza uthamana wako.
Oh, may the Lord help us.
Bwana tusaidie.
Our walls must be strong.
Kuta zetu lazima ziwe hodari.
If there's a problem with our walls, we must rebuild in the name of Jesus.
Kama kuna shida na kuta zetu, lazima tujenge upya kwa jina la Yesu.
We live in ruins. Israel lived in ruins.
Tunaishi katika magovu. Israeli waliishi katika hali hiyo.
And they got a prophetic word that something good can be done.
Na
God can bring healing.
wakapata neno la nabii kuwa kitu kizuri kinaweza patikana, Bwana anaweza tenda.
You feel like you're not worth.
Unahisi kwamba huna uthamani wowote.
Labda ulianguka mtihani. Hakuna course kwa polisi, hauwezi enda. Kuna kijana mmoja tuko naye pale kanisani. Anasema mimi nataka kwenda army. Na alifika tu form 2. Sasa mwingine anamwambia hapana, army mpaka ukuwe form 4. Hadi hapana, mimi naonaga wanachukuaga wengine, wanachukuaga wapi? So after people, watu wakikwambia bwana iweze, you begin to feel like, but I pray in the name of Jesus that your walls will be rebuilt, that you'll become a strong woman of God, that you'll become a man of God, a strong man that cannot be ashamed in any way.
Naomba kwa jina la Yesu, kuta zako zitajengwa upya. Utakuwa mwanamke hodari wa Bwana. Utakuwa mwanaume wa Mungu, mwanaume mwenye hodari ambaye hataaibika kwa njia yoyote.
Whatever thing that makes you go down, I refuse it in the name of Jesus.
Lolote linafanya uende chini, na ikataa kwa jina la Yesu.
You can stand strong and face the challenges of life.
Unaweza simama hodari na ukabiliane na changamoto za maisha.
Yaani, watu ni wabaya sana. Hallelujah.
Amen.
If something happens to you today, wataendelea kuongea kwa hiyo kitu hata 10 years.
Kitu kikutendekea leo.
Hey, the governor was telling us yesterday, ati Biblia ina vitabu 66, eh?
Yeah.
Lakini watu wanasomaga Lamentation peke yake. But complaints, complaints, hiyo ndio watu wanajua. Hawajui ile verse inasema, and I am the Lord, I will be with you. Anza kujisikia wewe ni mtu wa manufaa.
Amen.
Am I talking to someone?
Naongea na mtu.
Am I talking to someone? Yani usijisikie, yani defense mechanism yako imeisha, umeshuka chini.
Naongea na mtu.
Oh, kumbe umekuja. Ulishawa? Ulifanya hiyo? Okay. Tulikuwa na yeye kule. Yaani defense mechanism yako imekwisha. Hata ukikaa mbele ya watu unakaa tu kushindwa shindwa. I refuse that in the name of Jesus.
Nakataa katika jina la Yesu.
We must build your wall.
Lazima tujenge kuta zako.
Ukikaa kwa kiti unakaa ni kama mtu ameshindwa kabisa. Eh? Unakaa lakini hii kiti ni very executive. Huwezi, unakaa kwa hii. Leta hii tuone. Mtu ambaye alishindwa akikaa hapa anakaa half. Uko kwa on your marks, you want to go. Hallelujah. But when God begins to do something powerful in your life, utasema occupy until, yani
Mungu akianza kutenda kitu kubwa ndani ya maisha yako. Miliki hadi
utakaa namna gani?
Mimi ukinipata mimi najaa kwa kiti na kaa sawa sawa.
Amen.
Mambo ya kujisikia sijiwezi hakuna. I occupy until the Lord comes.
Amen. Mimi ninakaa pale paka Bwana aje.
You must deal with your walls.
Lazima ukabiliane na kuta zako.
Your spiritual walls, you must deal with your spiritual walls.
Kuta zako za kiroho shughulikia.
Tabu ni nyingi, attacks ni nyingi, but that should not put us down.
Hiyo isitushushe chini.
Hallelujah.
Amen.
Saa yote kukutana na watu unalia tu, lakini ndugu mimi sijui, inamaanisha ukuta wako una shida. There is a problem.
Kuna shida.
You need to rebuild your walls.
Unahitaji ujenge upya kuta zako.
You are staying in ruins.
Unaishi katika magofu.
You need to do something.
Lazima ufanye kitu.
Amen.
Amen.
Najua utasema wewe apostle, najua umebarikiwa wewe. Umezaa watoto wengi wanakubarikigi. Hata mimi nina zangu shida zangu. Things that I must work on.
Mambo lazima nifanyie kazi.
Na hata wacha hii, nikitaka kuoa, my father in law aliniambia wewe sioni kama unaenda mahali. Hata harusi hakuja. Hallelujah. Kuna vitu vingefanya mimi hata nisikuwe mhubiri niseme to hell. Lakini ndugu yake ndiye alikuja kupeana. Hallelujah.
Amen.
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 Akasema bwana mtoto, una nyumba? Hapana. Una sina. Mimi nina Yesu na Biblia. Hallelujah. Yaani things come your way, mambo inatendeka mpaka unasema Mungu, si ningeenda kufanya tu kazi nyingine kama watu wengine. Mungu akaniambia ungekuwa umekwisha. Hallelujah.
Amen.
Lakini as time went, wakagundua ule mtu tulitaka kudhani ya kwamba hana ile hali ya kujisikia na anaweza, wakapata mambo ni different.
Muda uliposonga.
Alipokufa gari yangu ndio ilibeba yeye kutoka mochari. Amen.
Amen.
Nikawajengea nyumba ingine tena mzuri. Wakasema, kumbe tulikuwa tunaenda kupoteza. Lakini it starts with you.
Inaanza na wewe.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Build your walls.
Jenga kuta zako.
Wanaokudharau leo, kesho watakuita baba. Hallelujah.
Amen.
Walidharau Raila sana. Mwishowe kila mtu akaita yeye baba. So haimaanishi, hallelujah, haimaanishi kitu baya kitendeka in your life you are finished.
Amen.
Work on your walls.
Fanyia kazi kuta zako.
What I've always prayed and asked God, nisikubali kushindwa, niendelee mbele in the name of Jesus.
Kile nimeomba daima na kuuliza Mungu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 2, when you want to rebuild,
Wakati unataka kujenga upya,
clear away the debris.
ondoa vizuizi vyote.
Zimawe mawe hizi zinakuaga vitu imeanguka, kwa wanaita top, inaitwa rubbles, eh? When usijenge kwa takataka. Amen.
Amen.
Remove your compost pit, toa kabisa hizo vitu ambazo zimekuwa mbaya mbaya in your life, remove.
Amen. Amen.
Toa hiyo vitu yote. If you'll build your walls again.
Kama utajenga kuta zako upya.
Yani sahau your failures, whatever bad thing that had come in your life. Ondoa hiyo vitu yote.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
You can't build on top of rubble.
Hawezi jenga juu ya takataka.
Hiyo ukuta itaanguka.
Amen.
Kwanza ondoa hiyo vitu. Hallelujah. Ondoa hiyo vitu.
Amen.
Huh? 2B, letting go of guilt, shame or bitterness.
Acha machungu, aibu iondoke.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa takataka, machungu ambayo kukusumbua.
Amen.
Confessing what needs to be released.
Ukikiri kile kinastahili kuachiliwa.
Ile vitu ya zamani isikufunge. Hallelujah.
Amen.
Ending patterns that keep you stuck.
Ukimaliza mitindo ambayo inafanya ukwame.
Removing influences that harm your spirit.
Ukitoa mwathiri ambao unasumbua roho yako.
Hizo ni takataka ambazo hauwezi jenga juu yake.
Amen.
You have to forget about some things.
Lazima usahau mambo fulani.
Maybe you got a child before you were saved.
Labda ulipata mtoto kabla hujaokoka
And of course you are not married.
na hujaolewa bado.
Hiyo toa. Amen. When you come to Jesus Christ, you become a virgin.
Amen. Ukija kwa Kristo unakuwa bikira.
So Satan should not always be showing you, you remember you did this, you remember you did this.
Shetani asikuonyeshe kila wakati ulifanya hii, ulifanya hii.
Build, go down, dig, remove all those things and begin to set the foundation in a strong way.
Ingia ndani, chimba hizo vitu vyote na anzisha msingi ndani ya maisha yako.
That is three, lay a new foundation.
Ya tatu, weka msingi mpya.
Strong spiritual foundations come from prayer, consistency, and perfection.
Msingi thabiti wa kiroho unatokana na maombi na kufululiza.
After removing all those things, lay a strong foundation.
Wakati umeondoa hiyo takataka yote, weka msingi ulio thabiti.
You cannot build on the rubbles.
Hawezi jenga.
Remove everything, whatever was besetting you, everything take away and begin afresh. Go down, and that is the hardest thing.
Vyote vilivyokusumbua ondoa na uanze msingi mpya, na hilo ndio jambo gumu sana.
Just say, God, I want to start afresh.
Ambia Mungu, nataka nianze upya.
Hallelujah.
Amen.
Worship. Abudu Bwana.
Amen.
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 That means be silent.
Kuwa na ukimya.
Have some reflection.
Kuwa na wakati wa kutafakari.
What is this? What are the things that are called the rumbles in your life?
Je, ni mambo gani haya yanaitwa takataka kwa maisha yako?
Hallelujah.
Amen.
Mimi nakuambia nina vitu ambavyo vilifanya nikajisikia weak. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe ni kuona hizo vitu na kuzitoa in your life.
Amen.
Kuna wakati mimi nilikuwa na deni. Kama hujakuwa na deni wewe bado hujafaulu. Hujafaulu. Unaona hao watu hao walikuwa na deni mpaka auctioneers wakakuja. Huyu mama alilia ni kama hiyo vitu kwanza ni ya kanisa, au wale watu wasikii. Sasa msimuone anaendesha gari kubwa hivi. Alikuwa anakaa hapa Serial. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mimi nimekuwa na deni mpaka nasema my God. Mpaka naamua kuziba hiyo ukuta na kusema tutaendelea salama.
Amen.
Wewe kama una deni usijali, hujakuwa na kama kubwa kama yangu. Mimi nimewahi kuwa na deni ya 2 million. Wewe unasema nini? Nimewahi kuwa na deni pale naweka pesa mahali watu wananikon na hiyo pesa inapotea. Watu walitokea huko Eldoret, ati unapewa pesa leo, ati hey! Hiyo kitu ilinisumbua. Nikasema Mungu nitaanzia wapi? Mambo iko ambayo inatugonga. Mnacheka sana, inaonekana mnajua. Hey! Hallelujah. There are things that can come and destabilize you completely. Usipoangalia hata kwa ufalme itakutoa.
Amen.
Ukuta wako utatikisika. Watu wa Eldoret, the home of champions. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana. Nikachukua 1.5 million. Nimeuzako kashamba kangu. Kile kasema acha niweko ka gari kengine na ingine nikachukua nikaweka huko. Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Tukaanza kuona meli inazama. Unaanza kuambiwa si tarehe 5 utapewa. Ai! Unaanza kupiga hesabu na hapa una deni na hapa una nini. Unasema God, yani you become very weak. Hallelujah.
Amen.
Nikasema God, how am I going to come out of this?
Nitaondoka hapa namna gani?
Sasa nilikuwa na gari ambayo nalipa, mambo imekataa. Unajisikia uko weak, you don't know what to do. Hiyo yote sisi tushapitia bwana. Na wahubiri, hiyo ya Eldoret ilikamata wahubiri. Unajua sisi wahubiri we are trained to believe. Sisi ndio watu unaweza danganya haraka sana. Sababu job yetu ni kufanya nini? Ni kuamini. Umeambiwa unaamini. Na hiyo kuamini saa ingine inatuweka kwa tabu. Inatuweka pabaya. Hallelujah.
Amen.
Wacha ianze kuteremka chini.
Huyo mtu alipotea. Nikaambia watu huyu ni shetani ametumwa from the bottomless pit of hell to come and destabilize saints. Niliambia watu wakasema huyu mhubiri anaongea vibaya sana. Niligundua ni shetani amekuja kutikisa walls zetu.
Amen.
Hey. Hallelujah.
Amen.
Na nilikuwa na gari yangu ya white ninalipaga. Na tena kulipa, watu unalipa tu na balance wanakuambia tu bado ni 1.5 million. Nililipa jamani, nililipa. Hey, wanyakana. Nililipa hiyo pesa inakata, ukienda kuangalia ni hiyo hiyo. Asubuhi ikifika, kumbuka hiyo pesa yetu leo utalipa ngapi? Nikasema watu wamegundua mimi ni ng'ombe ya kukamua. Ukiona tunatembea ni Yesu.
Amen.
One day nikasema huyu mtu akuje. Nikamwambia, nikakaa miezi 2 sikulipa hiyo pesa, nikaenda kufanya nayo crusade because I was paying 100,000 per month hiyo gari. Kasema silipi, naenda kufanya crusade. I know after 2 months watakuja kuchukua na nitawaambia chukueni na muendege mkienda. Sasa hiyo siku kufika tu, nikamwambia nyinyi wacheni kunisumbua. Kujeni mchukue gari. Na nikakuja nikawapikia chai, tukakula na chapati mzuri. Nikamwambia chukueni msipate ajali, muende mfike huko wapi. Yaani kasema hii ina destabilize mpaka nitoe. Nikaanza kuombaomba gari zingine hapa, watu wananipatia. Uzuri sikutembea kwa mguu. Naombaomba gari watu wanakusaidia. But I said hii vitu ambayo nataka kuni, you need to identify hii miba gani inaingia ndani ya maisha yako inataka kusumbua.
Lazima utambue.
Ukiamka asubuhi leo utalipa ngapi? Jioni ulisema It became a toll in my life. I said no, I must come out of this.
Amen.
Nikanunua gari nyingine. Haina deni. Sasa inalala kama mtoto. Kama ni deni, nilikuja gundua deni ni kitu inakufinya chini.
Amen.
Deni ni kitu mbaya.
Baya sana.
Nikasema kama haina mafuta heri simame hapo. Mimi mambo ya deni sitaki. Niligundua deni inakumaliza. Debts finish you.
Deni zitakumaliza.
If there is a way you can identify and say I'm coming out of this, the better.
Kama unaweza tambua, sema inatoka kwa hii itakuwa bora.
Kuamka asubuhi ukinunua kwa kiatu mpya anasema na unajua hujalipa pesa yangu. Those things inafanya hata huwezi tembea, huwezi enda mahali, ukuta yako kila mtu anakuona tu kabisa.
Amen.
Saa hii mimi na nikaambia Mungu, mimi nimeretire, sina pesa ya mwisho wa mwezi, siwezi chukua deni kwa sababu hakuna vile nitalipa. Pesa yangu Mungu ameweka kwenu. Nikitaka kitu mimi nakuja tu kwako. Na utanipatia. Kwa sababu mimi siwezi fanya kazi sasa. Mimi siwezi fanya. Siwezi fanya. Nyinyi mfanye kazi, mimi siwezi fanya kazi. Na deni sitaki. Mimi nimeinvest, sitaki kufanya kazi. Job yangu ni kutembea tu hivi. Nakutana na vijana nawaambia muangalie mzee vizuri. Muangalie mzee vizuri. Mzee si. Nilisema mambo ya deni sitaki. Na at the same time nataka niishi maisha ya juu. Na deni sitaki na kazi sifanyi. Kazi yangu ni Injili. Kazi yangu ni hii Injili. Tukikutana na wewe uniangalie vizuri. Bishop anawashinda nyinyi wote. Hallelujah.
Amen.
Yani I was pushed.
Nilisukumwa.
Ukiamka asubuhi hujali, yenye gari, gari, gari peke yake. Nikamwambia kujeni na nikawatengezea breakfast na nikawaambia saa 2 kamili walikuwa wamefika. Nyinyi nani? Sisi watu ya Mogo. Kaambia ngoja kidogo sijaoga. Kaeni kwa gate. Ni baada ya kuoga nikatoka nikaenda nikamwambia vijana mna shida gani? Walidhani I'll be rough, nitajikaranga karanga. Hapana. Nikamwambia I'm very ready. Kaambia ingieni mama pika chai. Wakakunywa, walitoka pale wakisema ni mtu wa ajabu sana. Wengine wataenda wafiche gari, sijui wafanye nini. Dawa ya deni ni kulipa, utoke kwa hiyo maneno. Then you'll be bold. Debts weaken your walls.
Deni linafanya kuta zako ziwe dhaifu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Number 4, To rebuild.
Ya nne, Kujenga upya,
You will not rebuild overnight.
hautajenga usiku mmoja.
Kazi ambayo imeharibika. Bwana asifiwe sana. Things have gone wrong in your ministry.
Mambo yameenda vibaya kwa huduma.
Things have gone wrong in your family.
Mambo yameenda vibaya kwa familia.
Things have gone wrong in your body.
Mambo yameenda vibaya kwenye mwili wako.
Hautatengeza within a day. Usiseme ati sasa nimechukua loan ama nimeshinda jackpot, nataka kujenga hii ukuta mara moja. Haijengwagwi mara moja. Whatever took years to build will take time also to restore.
Itachukua muda pia kurejesha.
Amen.
Amen.
Tena usichukue loan useme ati sasa hii nataka kwenda kumalizana nayo. Itarudi tena. Don't fix everything at once.
Wewe usitengeneze kila kitu mara moja.
Choose one area.
Chagua eneo moja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Choose. We have many problems. We have a lot of attacks coming our way.
Tuna shida nyingi, mashambulizi ni mengi.
Hautamaliza yote same time. I used to see another mzee, alikuwa na watoto wengi. Akasema nyinyi kaeni nyumbani kidogo, hawa nitasomesha, nikimaliza ndo nije niwasomeshe. Such a things happen. Ukiona mzee anafanya hivyo, usidhani ameshindwa. Ana solve things step by step. Hautajenga ukuta wako mara moja, utajenga pole pole.
Amen. Hatua kwa hatua.
That's why the government, wakati ambapo walipromise watu watawapatia pesa, wanapigana, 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 then they finally say, we will give you in phases. That is good. Sababu yote hawana. Watajenga. So if you have a lot of problems, your walls is tattered, your life is useless, things are so hard.
Mambo ni magumu.
Usiamke useme utafanya, unataka ununue suti na ununue redio na ununue nini. Enda step by,
Step. Hatua kwa hatua.
because you don't rebuild to die.
Maana haujengi upya ili ufe.
Amen.
Amen.
So what do you need to do?
Nini unahitajika kufanya?
Strengthen your boundary.
Tia nguvu mipaka yako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Strengthen your, tembea kwa compound yako, wall yako, uone pale iko weak, panya routes, jaribu kutengeza. Amen.
Amen.
In your life as a believer,
Kama mwamini,
You have some loopholes in your life.
Kuna upenyo ndani ya maisha yako.
Pale shetani anapitiaga. Anapitiaga na unapata umeanguka. Sasa hizo unajaribu kuziba pole pole.
Amen.
Wacha nikwambie, hakuna mtu hana walls ambazo zina shida.
Amen.
Hata wahubiri wakubwa wala nahubiri kwa TV, kuna walls, but it's a matter of fixing kidogo kidogo.
Ni kurekebisha padogo padogo.
Usijidharau. Usiseme I'm in a mess, my walls are down, kila kitu imekwisha ndani ya maisha yangu. No. Bwana asifiwe sana.
Amen.
God will take care of you.
Mungu atakushughulikia.
Don't be in a hurry to rebuild everything.
Usikuwe na haraka ya kujenga kila kitu.
Enda brick by brick.
Enda tofali kwa tofali.
Handle things pole pole.
Amen.
Na mambo yako itakuwa vizuri.
Amen.
I'm talking to people today who are stranded.
Naongea na watu leo ambao wamekwama.
Yaani ulianguka mpaka ukakaa hapo. Unasema kila mtu anajua nilianguka. Wewe umeanguka tu kwa ulimwengu wako. Kuna wengine ambao wameanguka pia. Amuka, anza kufanya nini? Ukigundua ka loophole kako hapa, hii ndio inafanya uanguke, jaribu fanya nini?
Kuziba.
Ukijua kushika msichana nywele hivi na kumwambia how are you baby, inaletaga tabu. Usishike kichwa yake. Hiyo una avoid. Una avoid namna gani? Kidogo kidogo.
Kidogo.
Nywele ya wasichana ina tabu sana. Sasa unashika ushiki, ukiona hiyo ilikuletea tabu, hiyo unaachana nayo. You hauta solve everything.
Hautasuluhisha kila kitu.
Hata kama wewe ni Morris Cerullo ama wewe ni Lai ama wewe ni wahubiri, wale mnaonaga huku kina Kimani, kila mtu ana holes zake. Hallelujah.
Amen.
Identify loopholes, anza kurebuild your fence.
Tambua mianya na uanze kujenga tena ua wako.
Na ukitaka kujenga in a day, wewe utakwisha.
Amen.
Jenga pole,
Pole.
usikuwe na haraka.
Amen.
Amen.
Restore a daily spiritual practice.
Rejesha ile tabia ya kiroho ya kila siku.
Amen.
Amen.
Restore.
Rejesha.
Reconnect with trusted mentors.
Unganika tena na walezi wa kuaminika.
Unapojenga hiyo ukuta yako, reconnect with trusted mentors
Jiunganishe na walezi wenye wameaminiwa.
ambao wanaweza itwa spiritual fathers.
Baba wa kiroho.
Hapana ule mtu ukimwambia udhaifu wake ataitumia kukuua. Sikia, ukiwa na shida saa ingine kuna watu hawezi enda, watatumia hiyo kama makosa yako ya kukushtaki. Tafuta baba, mentor ambaye amepitia taabu nyingi.
Mlezi.
Tafuta hata ule aliwahi shindwa siku moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akikusaidia na kusaidia with care. Hallelujah.
Amen.
Hapana ule atakwambia na wewe ulikuwa umeangalia wapi? Inatendekaga, kekholekanga. Amen. Ni vile tu vitu vimefunika funika watu, but things happen.
Amen. Mambo hutendeka.
But we must be restored.
Lazima turejeshwe.
Ukiona mtu ameshindwa, hawezi tembea, mambo ni ngumu. Saa hii kuna wahubiri wengine ni wagonjwa, hawezi simama kuhubiri, mambo ni ngumu. Paul anasema pray for us.
Tuombeeni, Paulo anasema.
Kuna rafiki yangu saa hii hajiwezi, hawezi hata hubiri. Na mtu mwingine akasikia watu wanaongea about his health, akasimama akasema don't talk about someone's health.
Usiongee kuhusu afya ya mtu.
Haujui amefika wapi ndiye akakuwa hapo. Mambo mengine ni machungu, at times is heavy.
Ni nzito.
So get people that love you.
Pata watu wanaokupenda.
A mentor, a father, a role model, someone ready to die with you.
Mlezi, baba, yule ambaye unamwangalia, mtu ambaye yuko tayari kufa nawe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Adapt a healthier routine. I'm talking about building your spiritual.
Naongea kuhusu kujenga kuta za kiroho.
Amen. Building your spiritual walls.
Amen. Wall, kuta zako za kiroho.
Ndio uendelee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Small acts create strong walls.
Matendo madogo yanajenga kuta kubwa.
Saa ingine umejenga wall ya nyumba yako na unaona mchanga inaanza kutoka toka, walitumia simiti vibaya, unaenda hapo unaanza kutupa tupa kidogo na strong cement inapata kuwa strong.
Amen. Hodari.
We must go in for that in Jesus' name. Number 5, guard the gates.
Lazima tuendee hiyo kwa jina la Yesu. Ya tano, linda malango.
If you've been attacked one day, guard the gates.
Kama ulishambuliwa siku moja, linda malango.
If your walls were tampered with, guard your gates.
Kama kuta zako zilitikiswa, linda malango.
Walls don't just protect.
Kuta hazilindi tu.
Gates decide what comes in.
Malango yanaamua nini kinaingia.
Inatakiwa ugauge watu gani wanakuja ndani ya maisha yako.
Amen.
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 You must protect your boundaries.
Lazima ulinde mipaka yako.
Hallelujah.
Amen.
Si kila mtu ataingia kwa geti yako. Mwingine utafungua geti useme ulikuwa unatakaje? Bwana asifiwe sana. Mwingine ataingia ndani na akae huko kwa maua. Si ati ni maringo. These are stages in life of protection.
Hizi ni hatua kwa maisha kwa sababu ya ulinzi.
Jana governor alikuwa kwetu, tukaleta masoda, maji. Mtu wake alikuja akaambia my wife, ondoa hii vitu yote. Akapewa yake ila nikasema that is okay, ana protect. Walitoa hizo soda, sisi tunadhani huyo mcheni kabisa, sasa tumefurahi kabisa. Tunalinda mgeni, tunaambia hivi tutoeni hapa. Wakaleta ya
Yake.
na hiyo ni sawa. Bwana asifiwe sana. Si kila mtu akupatie maji.
Amen.
Kuna pale tunakula na kuna pale hatuwezi kula. Mimi kuna pale siwezi kula, na usinilaumu, niko tu hivyo. Hii miaka unajiprotect ukuta yako kidogo. Kwa mama hapa nikienda, yeye anajua tu uji yake Mimi nakunywaga kabisa na inawekwa ni ya brown. Lakini siwezi enda tu kila mahali. Listen. Maisha inakuja, there is a level that comes. I know God protects, but we must build our walls.
Najua Mungu hulinda. Lazima tujenge kuta zetu.
Usikuwe ati Yesu alituweka huru, utatusumbua na maombi ambayo haina miguu na kichwa. Guard your gates.
Linda malango yako. Linda malango yako.
Guard even what you hear.
Kile unasikiza.
Usisikize kila kitu. Vitu vingine si ya kusikizwa. Guard your, if your walls are going to be strong.
Kama kuta zako zitakuwa hodari.
Gates determine what you will keep in your house.
Malango yanajalisha kile utaweka kwa nyumba.
Don't build a wonderful house, a wonderful house.
Usijenge nyumba ya ajabu.
Alafu gate ni ile ya kushika waya, unasukuma alafu atipita. Nguvu za boma ziko kwa gates.
Amen.
In the Old Testament, if they wanted to discuss wazee wa kutambua maneno, walikuwa wakienda kwa gates.
Katika Agano la Kale. Amen.
There is a message I normally preach, the power of the gates.
Nguvu za malango.
Walikuwa wanaenda pale mahali pa maana. Wewe usikuwe tu you want to hear everything. Vitu zingine usisikie. Utasikia vitu ambayo hufai kusikia, na ukisikia itakuletea laana. Mtu akikuletea story mbaya, mwambie excuse me, Mathayo ilikuwa inatuambia kitu. Yaani futa tu na ulete. Wewe jilinde bwana. Mtu anaweza toka tukasema hii kanisa ni New Hope, hii kanisa ni New Hope. Hey, hata sijui kitu, cancel hiyo. Mimi nilikuwa na baba wa kiroho, mtu alitoka Kisumu. Na akasema hii ministry ya Dan Odhiambo kwa nini haigrow sijui nini na nini. Nikamwambia listen, you cannot talk against my father.
Hauwezi nena kinyume na baba yangu.
Lakini mimi nilipenda Dan vibaya sana. Yaani nilimpenda tu kabisa. Saa hiyo hiyo nikachukua simu. Nikamwambia baba, unajua huyu ni nani? Kuna mtu hapa. I don't want, don't open your ears. Anyone akitaka kuongea kinyume cha baba yako, funga. Mwambie I must guard my walls.
Lazima nilinde kuta zangu.
Itanichafua, itaniharibu. This is my firstborn.
Huyu ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Amen.
Amen.
Hata nifanye makosa ya aina gani, hata kwambia na ni kweli huyu baba tunamuonaga saa ingine anakuwasha watu waya, hawezi. Sababu anajua hiyo, akianza kufikiria hizo vitu hatabarikiwa. Guard your
Linda malango yako.
gates must be guarded.
Malango lazima yalindwe.
Mimi kwetu Butere nina na mlango gate. Baada hiyo nina mlango ya pili. Kuna watu wanakaa nje, kuna watu wanakaa ndani ya compound, kuna wengine wanaingia wanakaa kwa varanda, kuna wengine wanaingia wanakaa first sitting room. Mimi I have two sitting rooms. Nina moja ya baba, wajukuu hawakujagi huko unless wameitwa officially, wataniharibia starehe, wanakaa sitting room ya huko. Yaani unafanya nini?
Unalinda.
Kuna nyumba hata wajukuu wanajua hiyo ni ya baba, huko hatuendagi. Unaenda huko kama umefanya nini?
Umeitwa.
Yaani hiyo ni hapa ofisi iko, hiyo room yangu iko hapo, nina TV yangu, mimi naona tu mambo yangu na kuomba, sitaki wakuja warukeruke kwa sofa set yangu, waruke kwa hizo zingine huko juu. Alafu bedroom yangu ndio hiyo, hiyo ni kama tu nyumba yangu tu kando. You guard.
Unalinda.
Na kuna wengine wakija na waanzia this our gate, hii gate ya kwanza, na wapeleka paka bedroom. Paka my wife anasema ungeniambia kwanza wewe usipeleke watu bedroom kama mimi. Naambia hapana, kwani kuna nini? Si hatufugi nyoka. Tunaenda paka huko na waonesha kila kitu. Yaani marafiki wangu kabisa, naambia ingieni everywhere, anywhere. Muone kila kitu. But what I'm trying to say, ukuta yako katika ministry, you must guard your gates.
Lazima ulinde malango yako.
Your walls might be very strong, but if your gate is weak.
Kuta zako zinaweza kuwa nzuri, lakini malango yakiwa dhaifu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bishop amesaidia watu wengi hapa sana.
But if your gates are weak, mtu atatoka huko na story nyingine ambayo ina miguu na kichwa.
Lakini kama malango yako ni dhaifu,
Alafu unajua ukiongea kinyume cha bishop, ukikutana na yeye naturally unajisikia tu unaogopa. Mtu kama anaongea kinyume chako mkikutana tu, kwa sababu ukuta zako zimeharibika. Guard your
Linda malango yako.
Saa yetu inaenda mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Guard your
Linda malango yako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Don't eat anything.
Usikule chochote.
Jichunge. You should know what are you going to welcome
Utajua ni nini unakaribisha
and what you should refuse.
na kile unakataa.
You destroy your gates, you are destroying your fence.
Unaharibu malango yako, unaharibu ua lako.
Learning discernment is part of rebuilding.
Kujifundisha kupambanua ni sehemu ya kujenga upya.
You must have a spirit that is able to discern.
Lazima uwe na roho ya kuweza kupambanua mambo.
Men, let me talk to you. We are very poor at discerning.
Wanaume, wacha niwaongeleshe, sisi hatujui kuangalia mambo.
Si ndio baba? Eh? Sisi hatujui. Sisi tunaendaga tu. But ladies, kuna kitu ambayo Mungu amepatia ladies, the power to discern.
Lakini dada, Mungu amewapa kitu, nguvu ama uweza wa kupambanua.
Hiyo sisi hapo tumeshindwa, hatujui hapo. But a lady can tell, your wife can tell you,
Mkeo anaweza kukwambia.
huyu ni mtu mbaya. Si ati wana fitina, but they are sensitive.
Lakini wako makini.
By nature they are more sensitive than us.
Kwa kawaida tu wako makini kutuliko.
Anaweza kuambia this is a wrong brother. Wewe utasema hapana, mimi watoto mzuri nini na nini.
Huyu ni ndugu mbaya.
Ah ah. Rudi nyuma kidogo, your wife akikwambia. Rudi wapi?
Mkeo akikwambia kitu, nirudi nyuma kidogo.
Anakuprotect ili mambo yote ikuwe sawa sawa.
Amen.
So you must have a discerning spirit if you are going to protect and rebuild your walls.
Lazima uwe na roho ya kupambanua. Kama utalinda na kujenga upya kuta zako.
Amen.
Amen.
Okay, these ones are common.
Hizi ni za kawaida.
Invite God into the process.
Alika Mungu kwenye hatua.
Spiritual rebuilding is not meant to be done alone. Many people draw their strength from dedicated prayer time.
Kujengwa hakufanyi peke yako, lakini nguvu zinatokana na kukaa katika maombi.
Wewe usikae tu hata huwezi omba, shida ikitokea, when you realize your wall is crumbling, is coming down,
Ukigundua kuta inaporomoka,
prayer is very important.
maombi ni ya maana sana.
Amen.
Amen.
Surrendering to anxiety or burdens.
Kujisalimisha katika mzigo huo.
Amen.
Amen.
Trusting divine timing.
Ukitumai msaada wa kiungu.
Kujenga ukuta haikuwa na haitakuwa all overnight. Your financial,
Hali yako ya kifedha.
amen. Your relationship between you and your wife haitakuja tu mara moja.
Mahusiano yako kati yako na mke wako. Amen.
Ipatie divine timing.
Muda wa kiungu.
Zamani tulikuwa bwana na bibi wakikosana, kwamba ati sasa msikizane, msikizane sasa. Naomba hata hug your wife. Alafu mtu ana hug tu. Nikakuja gundua some things inaitwa divine timing. Wacha tu hiyo ukuta itajengwa polepole.
Amen.
Healing relationships is not an overnight thing.
Kuponya mahusiano.
Inakuja pole. Kumbuka, rebuilding is very hard. It's harder than building.
Kujenga upya ni ngumu. Ni kitu ngumu, hata afadhali kujenga tu.
Watu wamekosana. Eh? Usiwaambie ati semeni Bwana asifiwe, wachana hiyo. Talk to them na waache wakae hapo. Usiwaharakishe. Give it divine.
Wapatie muda wa kiungu.
Hiyo ukuta ifanye nini?
Ijengwe upya.
Tusikue kwa, kurudiana ina take time. Me have seen people ambao wanaenda kando na watarudiana after 5 years. Halo. Yaani mtu anakaa tu, anakaa tu na msichana anaanza kusema ni kweli. Unajua mtu anakumbukaga the happy times. Kila mtu aliyeolewa anakumbukaga the
Siku zile za furaha.
kuna kuwaga na siku mzuri.
Zile mlipigaga picha. So with the time your record inaendelea kaa kwa kichwa. Then you begin reflecting, reflecting. Na unapata tu mama siku moja amebeba kuku. Hallelujah. Sema mimi narudi kwangu. Hata kama Bwana alipiga mimi narudi wapi?
Wangu.
But it's not overnight. Si overnight. It takes time.
Sio siku moja, inachukua muda.
Ndio anasema hata mkiachana kaako over 2 years. Below 2 years hiyo ni separation. Ndio ikuje ijengeke. Take some time.
Amen.
Wale watu walishafanya mapenzi, wachana na watu. Wanaweza rudiana anytime. Hey. Wale watu walishapendana, hiyo ukuta inaweza jengwa. Walishajifunika blanket, wakasengenya mtu, au watu wanaweza rudiana. Hiyo ukuta inaweza jengwa tena.
Amen.
We mama unaniangaliaje? Uamini? Hiyo ukuta inaweza, wanaweza kuja pamoja tena. Rebuilding the walls, it's possible.
Kujenga ukuta upya inawezekana.
Wacha nikwambie, si rahisi watu kuachana kabisa, because their spirit became one.
Roho zao zilikuwa moja.
Ndio mi bibi akikuja ananiambia, oh bana, bwana wangu ako hivi, bwana yangu ako hivi, sijui tuko hivi na hivi. Mimi namwangalia tu pole pole. Hao watu wanaweza rudiana anytime. Na ukiongea vibaya watasema si tunapendanaga tu.
Amen.
Huyu bishop yajuko kufanyia watu counseling. Huko tulitoka. Hallelujah.
Amen.
Huko tulitoka. Mkikosana, even if it is 5 years, kuna kitu ilifanya mkakuwa one. That wall, either through children, amen, ama a situation can come, ama unaweza kufa, unaweza rudishiwa kama amekufa.
Labda kupitia watoto ama hali inaweza kuja.
Aliolewa, walitoa ng'ombe, aende azikwe huko. Hiyo bado amerudiana. Legacy yake inaonekana. Lazima tujenge ukuta. Last is this.
Ya mwisho ni hii.
Celebrate progress.
Sherehekea mafanikio.
Amen.
Amen.
Ukuta ulikuwa umevunjika. Your relationship with your friend ilikuwa imevunjika. Ulisikia amekutukana, ameongea vibaya. Sasa any step, yani mkisikizanako kidogo, unamsifu.
Kila hatua.
Unamsifu.
Amen.
Nilikuambia sisi kuna vitu hatufanyi, lakini mama alipokuwa college tulikuwa tukifanya. Na hata watu ambao wameoa wakikwambia nafanya wanadanganya. Akiwa college tulikuwa tunaandika. Tunasema I love you so much. Na hizo siku tutaweka kwa poster. Tunasema barua inakunjwa hivi, alafu kunjwa hivi, alafu kunjwa hivi, alafu kunjwa hivi. Utakapofungua kusoma imefanya maua. Alafu kama nani aliishi those days? Sasa ukifanya hivyo watu watakucheka. Sasa akipata akiwa MTC anasema kweli napendwa. Lakini sasa hivi tumeoana, si rahisi mimi hata nimtumie message, honey I love you, you're just so wonderful. Hiyo iliisha. Sasa hivi tuna face reality. Tutakula nini? Tutakaa namna gani? Lakini kama unaguswa kufanya tena si mbaya. Once in a while naweza mwambia bwana, leo nataka kupeleka saloon ung'are kabisa. Unajua sisi ni wazee. Nywele yangu ni nyeupe, ni nyeupe kama hii karatasi. Hata ya my wife ni nyeupe. Lakini ampelekaga saloon anakuja anakuwa young hata kushinda watu wa 40. Hiyo ni vitu tunaendelea kujenga, building our walls, making our walls strong.
Jenga ukuta zetu tukizifanya ziwe hodari.
So what you need to do, understand, healing and rebuilding will take time.
Kile unahitaji kufanya, uponyaji na kujenga mpya itachukua muda.
Every boundary is honored.
Kila mipaka inaheshimika.
Every moment
Muda wote,
of clarity, every prayer,
kila maombi,
all those things are honored.
hayo yote yanaheshimiwa.
I want to pray in the name of Jesus.
Nataka sasa niombe kwa jina la Yesu ninapomalizia.
As I end, as you go